Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Naendelea na darsa ya kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi. Tuko katika mlango kitabu Talaqi, na leo tuko hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Abbas ambayo kichwa cha habari kinasema talaqu thalathi marratan wahidatan. Talaka tatu hizi zimetoka wakati mara moja manake. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwenye radhi na baba yake, qal, amesema kana talaqu ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa sanatayn min khilafati Umar talaqu thalathi wahidatun, ilikuwa talaka zama za Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na zama za Sayyidina Abubakar Siddiqi na miaka miwili ya ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattabi radhiallahu anhuma. Talaqu thalathi, talaka mtu akizitoa tatu wakati mmoja sawa, sema moja nimekuacha, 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 unafahamu? Au akasema nimekupa talaka tatu, tuko basi. Wahidatun huwa ni moja, wahidatan ni moja. Faqala Umar, Sayyidina Umar ibn Khattab akasema inna nasa, hakika watu, qad istajalu fi amrin, wamefanya haraka katika jambo, kanat lahum fihi anatun, ilikuwa kwa wao na jambo kama hilo kuna kuchukua upole, mfahamu, lina muda jambo, kwa nini kufanya haraka mtu? Falau amdainahu alaihim faamdahu alaihim falau amdainahu alaihim amdainahu. Naam, maana nini? Maana lao tungelilazimisha jambo hilo juu yao, maana alzamnahum bima fi, tungelilazimisha leo ndani yake, basi amdainahu, tungelipitisha, tukalilazimisha. Tupo? Naam. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Hadithi hii ina maneno mengi sana, mimi nitafupilizika tu kidogo. Narudia tena, wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi kutoka na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwele radhi na babake. Qal, amesema kana talaqu ala ahdi Rasulillah sallam, ilikuwa talaka zama za Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakrin, na zama za Sayyidina Abubakar Siddiq katika ukhalifa wake wote muda wake aliokaa, Wa sanataini min khilafati Umara, na miaka miwili ya mwanzo alipokaa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma, talaqu thalathi wahidatan, talaka moja inahesabika kwamba ni wahidatun, inahesabika kwamba ni moja. Tatu mtu kazitoa talaka, sasa basi tamka kuacha talaka tatu, au asema nimekuacha, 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 talaqtuki, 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 sawa. Basi wahidatan inahesabika kwamba ni moja hiyo. Basi talaku thalathi, hiyo talaka tatu hizo inahesabika ni moja. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema, inna nnasa, hakika watu walistajalu, wamefanya haraka, fi amrin, katika jambo, kanat lahum fi, ilikuwa ndani ya jambo kama hilo kwao, kanat lahum, ilikuwa kwa wao, fi, ndani ya jambo hilo, anatun, kwa kuna muda, fanya muda kutoa. Falau amdainahu alaihim, lao tulilazimisha hilo jambo kwa wao, fa amdainahum alaihi, basi tukalipitisha tukalazimisha. Mafahamu tatu tatu, kuna tena wanakudai oh, mimi nimechopoka tu ulimi au hasira au najua kwamba akaleta au zake hizo mtu. Rawahu Muslim, hadithi ikapokea Imam Muslim. Na hii amdainahum manake alaihim ay alzamnahum bima fi, mfahamu tungelazimisha ile jambo kwa wao hivyo hivyo alivyotamka mtu ndio hivyo hivyo. Baada ya kuleta mimi kusudia hivyo hivyo, hakuna chochote. Anasema alhadith, hadithi hii thabitun min turuqin, imethibiti kwa njia nyingi. Ali ibn Abbas, kutoka Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, kama pokezi mbalimbali. Waqad istushkila, pamepatikana na mushkili maana annahu kaifa yasihu min Umar mukhalafatu ma kana fi asrihi sallallahu alayhi wasallam thumma asri Abi Bakar thumma fi awwali ayami. Yani mushkila wenyewe umeingia vipi? Sayyidina Umar kukhalifu hali iliyokuwa wakati wa zama za Mtume sallam, mafahamu tatu mtu akitoa huwa ni moja, si ndio? Na wakati wa Sayyidina Abubakar wote pia, na miaka miwili ya mwanzo yake mwenyewe Sayyidina Umar pia ilipita hivyo, akitoa mtu tatu kwa maana ni moja. Tuko na sasa pata mushkili vipi nasihi kwa Umar kukhalifu Mtume sallam? Mtume alikubali huko nyuma, mfahamu kwamba jamaa kama tukaposikia au tushapita hadithi yule jamaa katoa tatu, tutakuja kusikia kama tusikia. Naam, hujapita eh?
Haujapita.
Kisha katika zama za Sayyidina Abubakar, kisha katika siku zake za mwanzo, miaka miwili ya mwanzo Sayyidina Umar al-Khattab. Wa dhahiru kalami Ibn Abbas, na dhahiri ya maneno ya hii riwaya tulizungumza hapa Sayyidina Abdullah bin Abbas, dhahiri yake sawa. Vipi dhahiri yake? Anau kana al-ijma' ala dhalika, kwamba ni ijma' sasa. Tuambia mkewe nimekuacha talaka tatu, alafu anakwenda kwa moja ndio umetoa, si tatu. Mtu asema kusudia moja bwana, sio tatu. Sawa. Dhahiri yake maneno ya Sayyidina Abdullah bin Abbas haya yaliyopita wakati wa Mtume sallam na wakati wa Sayyidina Abubakar na miaka miwili ya Sayyidina Umar, kwamba ni ijmai imekubalika vile mtu akisema kwa talaka tatu au nimekuacha nimekuacha nimekuacha, ndio zako kwenu. Unafahamu eh? Alafu mtu ni moja tu inakubalika ijmai, maana yake dhahiri kalamu ya Sayyidina Abdullah bin Abbas wanasema dhahiri kalamu eh? Lakini wanasema ujiba anhu bi sittati ajiban, zimejibiwa hapa jawabu sita, ala tuweze kusoma zote, takuwa hatuende mbele, muda utatuchukua, tutasoma kidogo tu. Ila nasema la awali ya kwanza, anna alhukm kana alhukm kadhalika, hukum kweli ilikuwa hivyo hivyo. Thumma nusikha fi asri sallam, kisha ikafutwa zama za Mtume sallam. Imefutwa sasa, mbona hadithi hii inazungumza hivyo? Sawa eh?
Fa akhraja Abu Daud, al-Imam Abu Daud kaitoa hadithi rahmatullah alayhi min tariqi Yazid an-Nahwi, katika njia inatokana na huyu Yazid an-Nahwi rahimahullah, an Ikrima, inatokana na Ikrima, an Ibn Abbas, inatokana na Abdullah bin Abbas pia, huyu alipokea hadithi ya juu na hii inakuja sasa hivi pia inatokana na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, radhiallahu anhum. Qala, amesema kana ar-rajulu, alikuwa mtu, hadithi nyingine hiyo, idha talaqa imra'atahu, akimwacha mkewe, fa huwa ahqqu bi raj'atiha, huyu jamaa alomwacha yule mke ndio mwenye haki zaidi kumrejea yule mke, sawa. Muda uko ndani ya ida, kama akatoa talaka moja au mbili, ndio ana haki ya kumrejea. Akitoa tatu tena basi tena mpaka je mwingine amuoe, aonje kiasali chake na yule aonje kiasali cha huyu bwana, kisha amuache, sio kwa mipango, kisha akae eda, kisha baada ya kumalizika eda, kisha ndo jamaa aende akaoe, sawa. Haya basi, fa huwa ahaqu birajati, yeye ana haki zaidi ya kumrejea yule mke huyu wakati wa in talaqaha thalathan, wa in talaqaha thalathan, anasema hata kama kamwacha tatu. Unasema nini? Hii ni ghaya. Wa in talaqaha thalathan, hata kama amemwacha tatu, fanusikha dhalika, kisha ikafutwa hukumu hii. Umwacha tatu tena imetoka moja, vipi hesabu hizo? Tatu alafu sema moja, haiwezekani. Tatu moja, tatu alafu iwe moja.
Haiko.
Mimi wewe
Haiyumkini, haiyumkini atoe tatu alafu iwe moja.
wewe mimi unanidai milioni 3, nikupe milioni 3, kisha uje uniambie moja ile,
Ah.
unafahamu? Ile milioni moja nakupa tatu zile nakupa moja, hesabu gani hizo? Basi kama ilivyokuwa ikubaliki kwenye pesa na kwenye talaka pia ikubaliki. Vipi kwenye pesa ikubaliki, kwenye talaka kwenye pesa ikataliki kwamba haiwezekani kuwa tatu ni moja. Kwenye talaka ikubaliki iwe tatu iwe ni moja. So hao ni watu kama ni mchezo. Haya, illa isipokuwa tumesema hii riwaya hii imepokewa, fanusikha dhalika, kisha imepokewa na nani? Al-Imam Abu Daud, tena tukana pia na Sayyidina Abdullah bin Abbas. Fanusikha dhalika, ikafutwa hiyo tatu ya moja, haiwezekani tatu tatu tupo, ndio thumma fanusikha illa, lakini anasema isipokuwa annahu lam yashtahir an-naskhu, kana shana haikutangaa ile naskhi ile kwamba hii hukumu jamani imefutwa, haikutangaa. Lakini hadithi ndio hii hapo, lakini haikutangaa kwa masahaba kwamba bwana tatu kumbe ni tatu. Tuko pamoja?
Naam.
Fabakia alhukmu mansukhu, fabakia alhukmu almansukhu ma'mulan bihi, ikawa ile hukumu iliyokuwa imefutwa ile inatumiwa bado, ila an ankarahu Umar. Mafahamu? Hukumu mansukhu lakini inatumiwa. Mansukhu hii maana yake tatu tatu tu, lakini bado kanatumiwa tatu ni moja, ndio maana yake. Tupo?
Naam.
Haya. Maana kipupo hichi kina laza laza watu kidogo hichi. Basi ndio illa isipokuwa annahu akili hadithi au kana shani lam yashtahiri an-naskhu, haikutangaa haikuwa mashuhuri kule kufutwa kwa ile hadithi kwamba tatu huwa ni tatu. Sasa si tumesikia ile fanusikha nini, sio fanusikha dhalika, ikaondoshwa ikafutwa tatu, tatu moja hakuna tatu tatu. Ndio anasema illa isipokuwa annahu lam yashtahir, haikuwa mashuhuri hii riwaya hii, lam yashtahiri an-naskhu, ile kufutwa haikuwa mashuhuri kuenea kwa masahaba. Fabaki alhukmu almansukhu maamulan bi, ikabaki ile hukumu iliyokuwa imefutwa inatumiwa vile vile, manake mansukhu alafu vipi inatumiwa, ndio ikabaki inatumiwa. Maana ingekuwa washajua kama ni mansukhu wasingetumia, ndio manake sawa. Kwa hivyo tatu akahesabu ni moja, tatu hesabu moja, ila an ankarahum, mpaka Umar akaja akakemea Sayyidina Umar bin Khattab, ndio anasema haiwezekani bwana, tatu alafu sema moja, anasema bwana, kuliko huko nyuma kukishuka wahi, sasa hivi wahi umekatika, tuweze kumfungua mtu kifua chake tukajua huyu akakusudia tatu moja au mbili, au akitamka tu tatu mtu ni tatu, asitubabeshe mtu. Umefahamu eh? Sasa mtu aende na hasira zake au aende akapige pombe huko, alafu aseme kuacha tatu, alafu nilikuwa nimekunywa mimi.
Tambua ongezea na kunywa kwako, lakini tatu zimetoka zote. Mfahamu, ukolee zaidi. Mfahamu, tatu zitakuwa zote tatu zimetoka. Na mlevi siku zote anachukua, anapatilizwa ndani ya sheria. Mlevi kalewa huko kaja zake, lile shamba langu la kimoja lote lile eka 10 nimekuuzia wewe kwa 100,000. Na mambo imekubali hizi hapa 100,000, kapokea na mashahidi wako pale. Kaamka asubuhi, nataka kwenda shambani kwangu, wapi Kiboje? Na shokishoki nafikiri kule ziko tayari. Wewe si umeuza shamba lako jana wewe? Mimi nimeuza, wewe umeuza jana. Ah, mimi sikuuza bwana. Ukuuza vipi? Ah, wakati gani? Usiku mimi nilikuwa nimelewa hapa, lewa. Shamba lako ushaliuza kwa 100,000 na mashahidi hawa hapa na muuza huyu hapa. Imepita bei kupita, imepita. Ule ulevi wake ule taghlidhan alayhi, kumfanyia mzito ili mtu mwingine ashike na vyake, asifanye mchezo kama huo. Mlevi akipitisha, akitoa talaka imepita, akide kufanya muamala wowote ule inamshika sheria. Sasa na hapa ila ankara Umar, Sayyidina Umar amekanusha, amekemea jambo hili. Na kuna mwanachuoni mmoja Bajumah maarufu Alamudi, huyu ana kitabu kinaitwa Umdatu Talibina cha fiqh, ana kitabu kingine I'anatu Mubtadiina cha fiqh. Huyu ana kitabu kidogo, risala yake kidogo, si risala, kitabu kinene kidogo hivi, kazungumza kuhusu hizi masala ya talaka tatu hizi, mfahamu, kakizungumzia na akasema ni ijimai ya madhehebu yote manne haya isipokuwa dhehebu la Zaidia na Mawahabi, wao hesabu tatu ni moja, lakini wote toka kushika kutoka kwa Sayyidina Umar ibn Khattab, na kiwa na leo tushapata kumbe na hadithi kumbe ilitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefahamu eh? Imepokewa na huyu al-Imam Abu Daud. Basi tatu tatu, ile kitabu nacho sasa hivi vitabu vyangu vimeparaganyika paraganyika, niko alau nichukue nieleze kitu kuliko ndani ya kitabu. Hasa katunga huyo Bajumah masala kuhusu talaka tatu, na akasema sa madhahibi yote manne yamekubali tatu tatu, isipokuwa dhehebu la Zaidia na dhehebu la Mawahabi, wao ndo tatu na hesabu ni moja. Haya, kwa hiyo hii tutosheke. Qultu, As-Sanani anasema in thabata riwayatu naskhi, ikiwa imethibiti hii riwaya naskhi tulizungumza hii ambayo inatokana na Abdullah bin Abbas ambayo kapokea Imam Abu Daudi tulisoma, ndio anayezungumzia huyo As-Sanani rahimahullah. Qultu, nimesema in thabata riwayatu naskhi, ikithibiti hii riwaya ya kunasikhiwa kufutwa hukumu hii, fadhaka, basi itakuwa ni hivyo. Wa illa, ikitothibiti, fa innahu yudhaifu hadha qawlu Umar, itadhoofisha kauli ya Sayyidina Umar aliposema nini, inna nnasa qad istaajalu, hakika watu wamefanya haraka, fi amrin kanat lahum fihi anatan, wamefanya haraka katika jambo ilikuwa kwa wao ndani yake lina muda. Kwa nini mtu anatoa talaka tatu haraka haraka? Una muda ukaa nazo, utakutoa moja, vipi unazitoa zote tatu pamoja? Ndio maana yake ila akhiri, mpaka mwisho. Fa innahu wadihun, maneno haya Sayyidina Umar yako wazi, fi annahu, kwamba hakika yeye, fi annahu, hakika hiyo kwamba ra'yun mahdhi, haya maneno aliyosema ni wadhihi, unajua sheria kwamba hii ni rai tu iliyokuwa iko wazi, la sunnata fi, hamna sunna ndani yake. Wama fi baadhi alfadhi inda Muslim, na katika baadhi ya matamko ya maneno haya katika riwaya kwa Muslim, annahu qala Ibn Abbas, kwamba amesema Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma li Abi Sahba, kumwambia Abi Sahba rahimahullah, lamma tataba an-nasu fi talaqi, zama walipokuwa wanafuatana watu katika kule kutoa talaka, fi ahdi Umar, katika zama za Umar, faajazahu alaihim, akapitisha hilo kwao. Faajazahu alaihim, akapitisha hilo. Kuna watu wanafanya mchezo tatu tatu. Haya, kisha kuna ya pili, kisha kuna ya tatu, na ya pili ndefu, maneno mengi. Hii moja tu tumezungumza. Haya, huku kuna riwaya nyingine, wa an Mahmudi Ibn Labid radhiyallahu anhu, kutokana na Mahmud ibn Labid, Mwenyezi Mungu amwelie radhi. Qala, amesema ukhbira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amepewa habari Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, an rajulin, apewa habari inatokana na mtu talaka mraatahu, amemwacha mkewe, thalatha tatliqatin jamia, talaka tatu zote pamoja. Katoa jamaa talaka tatu, alipokuwa hodari jamaa, unafahamu, talaka zote kazitoa tatu wakati mmoja. Si mtu kamiliki talaka basi anafanya atakavyo, asarifu zake zile mwenyewe, ule hodari wake kazitoa zote tatu. Faqama ghadbana, akasimama jamaa aliko mwenye hasira. Thumma qala, akasema, yani akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqama ghadbana, Mtume sallallahu akasimama amekasirika. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallam, ayalabu bikitabillahi, ayulabu, kuna dhumma mwanzo, ayulabu bikitabillahi, hivi kinachezewa hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu watu wakifanya mskhara. Wa ana baina adhhurikum, na mimi niko mbele yenu nafanya machezo nyinyi, niko mbele yenu, niko kati yenu, niko hai mimi mtume Mwenyezi Mungu, sio mimi Muhammad, yani mimi Rasulullah, mimi mtume Mwenyezi Mungu niko kwenu nyinyi, mnafanya maskhara, mnacheza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ayulabu bikitabillahi, hivi huchezewa hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Wa ana min baina adhhurikum, na mimi niko mbele yenu, niko kati yenu. Hatta qama rajulun, mpaka akasimama, kuna mtu akasimama. Faqala ya Rasulullah, akasema mtume Mwenyezi Mungu, ala aqtuluhu, hivi mimi simuui mtu huyu anafanya mchezo huu? Masahaba alikuwa mambo mengine akiudhika Mtume sana, nafsi zao zinakoma zinawakereketa kama wanaumia, niachie mimi nimuule mbali mtu huyu. Maana mpaka bwana huyo akamkali akasimama hivi, hapa pametokea mchezo mkubwa, imechezewa dini. Na Mtume sallam hasira zake zote, kama utapeleleza huko ndani hadithi, sio kukerwa yeye, kuchezewa dini ya Mwenyezi Mungu. Anakuwa mkali wala hazuiliki wala hakuna anaweza kumkabili, umefahamu? Lakini akiudhiwa yeye hata hana habari. Kaamba bwana wewe, kuna mtu anasema wewe hujagawa kwa uadilifu wewe. Kakasirika kwa sababu gani? Ugawaji hagawi namna atakavyo mwenyewe. Yuko Mwenyezi Mungu shasema ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki maneno kwa hawa zake Mtume sana, isipokuwa anachosema ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Hiyo katika yeye katika kufanya kitendo ndio mimbabi aula, hafanyi mambo ya hukumu kugawagawa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha useme mtu huyo hakufanya uadilifu katika ugawaji wake. Akili zetu haziwezi kubali. Mtu mmoja pekee yake kampa ngamia 100. Unafahamu? Anampa huyu ngamia 100, hao wengine maanswari. Unafahamu? Wajua mbona wanagawa watu mali kweli kweli. Akaambia nyinyi bwana, nyinyi hawa wanaopewa hawa wana haja, alafu nyinyi imani zenu zimethibiti, kisha nyinyi kawa sifu Mtume mpaka wale answari wametulia, wakajua ni kweli haya. Wakawa tena hana haja hata kumtazama tena Mtume kigawa, atoe atakapotoa, la hashughuliki. Sasa hapa jamaa Mtume kakasirika sallallahu alaihi wasallam kuona kwamba watu wanatoa talaka tatu kama mchezo bwana. Haya, rawahu Nasai wa ruwatuhu mawthuqun. Hadithi kapokea Imam Nasai rahimahullah, na wapokezi wote hawa ni waaminifu, wamekubaliwa, waaminifu mawthuqun. Kama mmoja anaitwa thiqa, wengi mawthuqun. Tayib. Wa Mahmud ibn Labid radhiallahu anhu ibn Abi Rafi' al-Ansari al-Ashhali, Ansari huyu radhiallahu anhu, wulida ala ahdi Rasulillah sallam, amezaliwa zama za Mtume sallam, yuko hai. Wahadatha anhu ahaditha qala Bukhari lahu suhba, kasimulia hadithi zinatokana na Mtume nyingi, na Imam Bukhari rahmatullah alayhi anasema lahu suhba, yani huyu ni sahaba mthibiti. Mtu akaona labda tukasema ni sahaba amuona Mtume sallam, na hizi hadithi kama hizi kashapokea, lakini haya maneno ya Imam Bukhari hayo. Waqala Abu Hatim, Abu Hatim asema la naarifu lahu suhba, sisi hatumtambui kama huyu ana usahaba. Wadhakarahu Muslim fi tabiina, Imam Muslim kamtaja huyu katika kundi la tabiina. Kuna khilafu si mchezo. Hii khilafu hii kawi. Wa kana min alulamai, na kwamba alikuwa katika wanazuoni huyu. Mata sanata 96. Bwana ondosha watu kera bwana.
Wakana min alulama, walikuwa katika maulama wanazuoni. Mata sanata 96, amekufa mwaka wa 96 wa Hijiria, toka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama Maka kwenda Madina, imepita miaka 96 ndo akafa bwana. Waqad tarjama lahu Ahmad fi musnadihi, Imam Ahmad ametoa tarjama yake bwana huyu radhiallahu anhu katika rahmatullahi alayhi katika musnadi wake. Wa akhraja lahu ahaditha, na pia ametoa kwa huyu hadithi laysa fiha shay'un saraha fi bisamai, lakini hakuna kitu ambacho kwamba kaweka wazi Imam Ahmad ibn Hanbali rahmatullahi alayhi kwamba huyu kasikia katika maneno haya. Hadithi nyingi zimo ndani ya Musnad Imam Ahmad, lakini Imam Ahmad hakuweka wazi kwamba huyu kasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema alhadith, hadithi hii dalilu ni dalili ala anna jamaa thalathi tatliqati bid'atun, ni kwamba kuzikusanya talaka tatu mtu akazitoa wakati mmoja ni bid'a hii, sawa. Wakhtalafa alulama fi dhalika, wamekhtalifiana wanazuoni. Dalili hadithi inajulisha hivyo kwamba alhadithu, hadithi dalilu ni dalili ala anna jama thalathi tatliqati, kukusanya talaka tatu zote mtu akazitoa kwa mpigo mmoja, bid'atun ni bid'a. Anna jama thalathi tatliqati bid'atun ni bid'a. Wakhtalafa alulama fi dhalika, yani wanazuoni wamekhtalifiana. Fadhahabat alhadawiya wa Abu Hanifa wa Malik rahmatullah alayhim ila annahu bid'atun, au wamekwenda kwamba hiyo ni bid'a. Alhadawiya dhehebu la Imam Hadi, na katika Ahli Bait Imam Hadi na Imam Abu Hanifa, Imam Adham, Imam Malik bin Thabit na Imam Malik bin Anas, kwamba sema hapana bwana, mtu kutoa talaka tatu zote ni bid'a. Wa dhahaba Shafi'i wa Ahmad wal Imam Yahya rahmatullah alayhim, au wamekwenda nini, ila annahu laysa bibid'atin, sio bid'a wala makruh wala sio karaha, lakini haimaanishi kwamba nini azikutoka tatu tatu tatu, mfahamu eh? Wanaizungumza ile tatu tu kutoka vipi, mtu akatamka vipi? Sio kama labda waliosema bid'a au labda kwamba itakuwa ni moja, au waliosema si bid'a kwamba ndio vile vile moja, tatu tatu. Wastadalla alawwaluna bighadabihi sallallahu alaihi wasallam biqawli ayulabu bikitabillahi, walolosema bid'a wale wao wametoa dalili kwa hadithi ya Mtume sallam ambayo kwamba kule kukasirika kwake Mtume sallam na kusema hivyo kinachezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mimi niko mbele yenu, wamesema ile ni bid'a. Wa bima akhrajahu Said ibn Mansur, na riwaya nyingine kaitoa huyo al-Imam Said ibn Mansur rahmatullah alayhi bisanadi sahihi, kwa sanadi kwa sahihi, an Anas, inatokana bwana Anas, anna Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awalie radhi wote wawili hao, kana alikuwa sana Umar idha utiya birajulin talaqa imra'atahu thalathan, akiletewa mtu kwamba amemwacha mtu kwamba huyo mke wake talaka tatu, au jaa dhahrahu darban, utia mgongo wake pigo, wakaannahu, kama kwamba yeye akhadha tahrimahu min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba yeye amechukua kuharamisha jambo hilo katika neno lake Mtume sallam, ayulabu bikitabillah, je, uchezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kachukua hivyo, kafahamu hivyo. Na sana Umar, Mtume mwenyewe katuambia alhaqu maa Umar, haki iko pamoja na Umar. Ikiwa sana Umar kagundua kwamba huu ni mchezo pia watu wanaofanya, ikiwa Mtume mwenyewe kusema ayulabu bikitabillahi wa ana fi adhhurikum, hivi nyinyi mnacheza na kitabu, mnacheza kitabu, kinachezwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mimi niko mbele yenu. Basi sana Umar yeye kafahamu kwamba mchezo huu bora usiendelee. Tumeeleweka? Mchezo huu usiendelee, maana ni kuchezea kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na yeye ndio mtu ana akili zaidi na haki iko pamoja naye, lazima watu wamkubali huyu. Aliutia maumivu mgongo wake, au nini, dhahara inaweza kuwa kipando chake, dharban, dharba, pigo moja inaweza kuwa na kipando pale, dhahara kipando chake, Akakipiga kile kipando pale. Wakanau akhadha tahrim, kama kwamba akachukua kuharamisha ile min kauli sallam, kwa neno lake Mtume sallam, ayulabu bikitabillahi wa ana fi adhhurikum, hivi uchezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mimi niko mbele yenu, kati yenu. Istadalla al-akharuna, wengine waliosema kwamba ni karaha, kina Imam nani, Imam Shafi na Imam Ahmad na Imam Yahya, wametoa dalili biqauli taala, kwa neno lake Mwenyezi mtukufu, fatalikuhunna liiddatihinna, waacheni hawa wanawake kwa ajili ya ile ida lao lile at-talaq. Wa biqauli at-talaqu marratani, kwamba talaq ni mara mbili. Wa mimma yati, na katika anokuja fi hadithi al-li'an annahu talaqa zawju thalatha, ile talaka ile hadithi inazungumza mambo ya li'ani, mtu kuwekeana li'ani na mkewe kashafanya na mambo, kuna mlango maalum ndani ya fiqh, babu li'ani. Sasa hii annahu talaqa zawju thalatha, kwamba mume kamwacha mke talaka tatu, bihadratihi sallallahu alaihi wasallam, tena mbele ya Mtume sana, wala yunkir alayhi, wala Mtume hakumkemea wewe, ala unatoa tatu mbele yangu wewe. Kuna jamaa akatoa talaka tatu, wametoa hii kwamba hao ndio sema kwamba sio karaha kwao, sio bida wala si karaha, laisa bibidati wala makruh, katika hao kina Imam Shafi na Imam Ahmad na Imam Yahya. Ujiba, na pamejibiwa bi anna al-ayatayn, hizi aya mbili ndio tolewa dalili hizi, fatalikuhunna liiddatihinna, na hii at-talaqu marratani. Ujiba bi anna al-ayatayn, imejibiwa kwamba hizi aya mbili mutlaqatani, zimeachiwa, sio muqayyad. Wal hadithu, na hii hadithi sarihun, imeweka wazi bitahrimi thalathi, kwa kuharamisha talaka tatu, watuqayyidu bihi al-ayatan. Wajiba bi anna al-ayatani mutlaqatani wal hadithu sarihun bi tahrimi thalathi fatuqayyadu bihi al-ayatan. Imejibiwa kwamba hizi aya mbili mutlaqatani zimeachiliwa tu, kwamba zimekaidi, zimefungishwa na jambo fulani. Kwa hiyo fatalikuhunna liiddatihinna, hiyo si kwamba mwacheni kwa ida zao kwamba kwa jambo fulani, anataka kuacha mwacheni wake ili wapate kukaa ida, mfahamu? Na hii at-talaqu maratani, talaka ni mara mbili pia. Sasa hii anasema wajibu amejibiwa baina al-ayatani, al-ayataini, aya mbili hizi mutlaqatani ni zenye kuachiliwa, hazikuwa muqayyad. Wal hadithu, na hadithi hii bitaharimi thalathi, kuharamisha talaka tatu, fatuqayyadu bihi al-ayatani, kufungamanishwa kwa hadithi kama hizi aya mbili. Wa bi anna talaqa al-mula'in, kwa sababu talaka ya yule jamaa alifanya liani na mkewe akaika ile mashahada ile matano aliyotaja Qur'ani, akisha kusema vile inakuwa tena haiwezekani mke yule kishaachika, haiwezekani kumuoa daima mpaka kufa kwake. Sio labda akishafanya hivyo aje mwingine amuoe kisha amwache, sio daima, si halali yake. Masala mfahamu hii kwa mtu kafanya mulana mkewe, labda anaona kafanya zinaa mkewe, au akamletea mtoto anasema mtoto si wake, ndio inakuja masala ya mulana, kulaniana. Sasa bi anna talaqa almulaini li zawjati laysa talaqan fi mahalli, hii si talaka kutoka mahala pake, lianna talaka banat, yule mwanamke yule banat bi mujarrad li'ani, ashapambanuka na mumewe kwa muda kupatikana ile li'ani. Hata kama yule mwanamke hakufanya li'ani, hakuleta, akabaki vile vile, hakutaka kujitakasa kama mimi sikufanya jambo hili, itakuwa tena ni kama akafanya ni mkosa, hakufanya atakuwa kajitakasa, akatulia tu. Banat bi mujarrad li'ani kama ilivyokuja. Alafu usema wa'lam, jua anna haditha Mahmud, hii hadithi ya Mahmud hii tunasoma hii hadithi hii anasema lam yakun fi dalilun ala annahu sallallahu alaihi wasallam amda alayhi thalatha, hapakuwa na dalili ndani yake kwamba Mtume sallam kapitisha zile tatu kwamba ni tatu, au jaalaha wahidatan, au kajalia kwamba tatu zile ni moja, hakuna dalili ndani yake. Wa inama, hakika si nyingine, dhakarahu almusannifu, Almusannifu huyu alimamu Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi ameitaja hapa ikhbaran, kutolea habari, biannaha qad waqa'at at-tatliqatu, kwa kuwa kwamba zimetoka talaka tatu fi asrihi, katika zama za Mtume sallam. Kataja tu hapo zieleweke kwamba watu kumbe wakati wa Mtume pale tu talaka tatu. Je, ilikuwa tatu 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 moja? Masala kama alivyosema Sanani rahimahullah kwamba hadithi hii haikuwa ndani yake kuna dalili kwamba Mtume kapitisha zile tatu kwamba ni tatu au zile tatu kwamba ni moja. Hakuna dalili iliyojulisha katika hadithi hii. Sawa?
Naam.
Naam. Tufike hapo, tutakuja kumaliza hizi hadithi zote zimekusanywa pamoja. Ikisha huyu mwenye Ibana mahakama, kisha tena ndo akaanza kuziletea almaana ijmali, akaanza kuleta na at-tahlil lafdhi, kisha ndo akaleta ile fiqhul hadithi. Tuko kachukua karibu sijui karatasi tatu mpaka nne, karatasi tatu kachukua karibu. Tufike hapo bora, kisha tutakuja kueleza moja baada moja inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.